Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, lakini vile vile nimpongeze mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu kwa hotuba nzuri, na ningependa nitumie aya moja katika Surati al-Fatiha ili niongoze kwa haya ambayo nataka niyaseme. Aya hii inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Msaada ninaoomba leo hii kwa Mwenyezi Mungu amuongezee busara nyingi sana mwananchi Mwigulu Nchemba. Haya maneno yaliyotolewa na wabunge basi uyapokee, na ikiwezekana vile vile, kwa kuwa umefanya vizuri sana katika hotuba hii, utupatie pia mchongo tarehe 3 mwezi wa 7 mambo yanakwenda kuwa namna gani, itatusaidia sana. Mheshimiwa, naomba nianze kwa kupongeza hatua kadhaa ambazo serikali ya awamu ya 5 imechukua katika masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato pamoja na serikali ya awamu ya 6, lakini inatiwa doa na watu wachache pale Ministry of Finance, watu ambao wameamua kwenda kujichotea mapesa kama vile sakata la Mheshimiwa Waziri Mkuu lilivyoeleza. Naiomba serikali, fanyeni history, fukuza kila mtu aliyomo katika mnyororo ule, hata kama ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu tumechoka. Sisi tunaomba barabara, tunaomba dispensary, waziri anasema fedha zikipatikana. Fedha zinapatikana, watu wamechukua. Halafu unasema kwamba fedha zikipatikana, zipatikane mara ngapi? Nampongeza sana gavana wa Benki Kuu. Juzi tulimuuliza katika kamati, wale waliosababisha Bureau de Change zitumike vibaya na kuiletea serikali hasara, hawa watu bado wako kazini? Akasema amewafukuza watu wote. Kama ameweza kufanya gavana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, unawasubirisha nini hii mijitu hii? Inatuletea tabu sisi tukitafuta hela, na ndio maana kuna baadhi ya kasma nini wanaita vote hizi au mafungu haya, wanaweka fedha zao mle, wanazificha mle ili wapeane maposho kama vile hakuna serikali. Hili swala naomba mliangalie. Na Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Mwigulu mchango wa kamati, hotuba ya kamati ya bajeti ambayo mimi ni mjumbe, naomba uiangalie sana. Mle ndani mna madini kweli kweli, kafanyie kazi na hakika utaboresha vizuri zaidi utaratibu wa uendeshaji wa wizara yako. Mimi ningependa nipumue kitu kimoja, new thinking katika mawazo ambayo yametolewa na waheshimiwa wa bunge. Namba moja, nafikiri kuna kitu unakifahamu. Mheshimiwa Shashisha hapa aliwahi kuwaona Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Kamishna Mkuu wa TRA. Kuna kitu ambacho kimebuniwa na Watanzania vijana hawa wa IT kinaitwa Simply Tech, kinachokwenda kujaribu kuongeza mapato katika ukusanyaji wa mapato, utoaji wa risiti, utengenezaji wa mahesabu ya mfanyabiashara, lakini vile vile kwa faida ya TRA. Na iombeni sana hawa Watanzania ambao wanakuja na kubuni mambo ambayo yanaweza yakaleta masuluhisho katika matatizo ya utoaji wa risiti na upokeaji wa risiti. Hebu liangalieni hili serikali, ili mwezi hawa vijana wetu kuweza kuona kwamba wanachangia. Mheshimiwa Spika, kuna swala la TRA. TRA tumekubaliana kwamba private sector ndiyo engine ya uchumi wa nchi hii, na tukaenda mbali katika michango hata ya waheshimiwa wabunge kuonyesha ni jinsi gani matatizo ya ulipaji kodi yapo. Mimi nataka niangalie upande mmoja kwamba wafanyi biashara wanalalamika kuhusu ucheleweshaji wa kufanyiwa Tax audit. Niliwahi kulizungumza hapa, lakini tukafikiria kwamba ni jambo jepesi kwamba mfanyi biashara hafanyiwi tax audit hadi miaka 2 au 3 imeshapita. Inatengeneza interest, inatengeneza penalties kiasi kwamba hata mwisho wa siku inapoletwa hesabu yake hata fedha za kulipa hana, kwa sababu anakula mtaji wote. Katika utafiti mdogo niliofanya, nilitembelea mkoa wa kodi wa Kinondoni. Mkoa ule nikazungumza na viongozi pale. Tatizo jamani, si TRA, tatizo ni serikali, hawataki kuwapatia wafanyikazi wa TRA idadi kamili ya wafanyakazi wa kutosha. Niwapeni habari, mkoa kama wa Kinondoni ambao unapokea kitu wanachoita tax returns zaidi ya 10,000, lakini ina tax auditors 24. Kila tax auditor mmoja anawekewa, au wote hawa kwenye tax plan, wote hawa watengeneze na kujibu tax cases 360. Ni lini watawafikia watu 10,000, returns 10,000? Na ndio maana hata hizi fedha ambazo zinawekwa malengo ya kukusanya naziona ndogo sana. Mkiwapatia wafanyikazi wa kutosha TRA, na hakika wataweza kufanya vizuri. Kinondoni pamoja na uchache wa wafanyikazi, Mheshimiwa Spika, wamepangiwa mwaka huu wakusanye bilioni 820. Ninavyozungumza wameshafikia asilimia 92 kwa uchache wao. Suppose mnawapatia wafanyikazi wa kutosha. Hebu angalia Mheshimiwa Spika, kule kuna vitu wanaita blocks management, ambapo wao wanahusika na masuala yote ya tax compliance. Hawa watu kila block moja ina watu 4 mpaka 5. Na hebu niambie Mwananyamala, kuna watu wangapi pale ambao wanafanya shughuli za kibiashara? Wanafikiwaje na watu hawa 4 5? Huo ni mzaa. Na ndio maana kila mbunge akisimama anaiomba serikali. Mheshimiwa Mwigulu, naomba unisikilize, tuongezeni wafanyakazi TRA kwa sababu tunahitaji kukusanya fedha zaidi. Idadi ambayo mmeitangaza juzi tarehe 1 mwezi wa 6 eti mnakwenda kuajiri watu 48, sio mzaha huu. Na ndio maana shemeji yangu Kirumbe anauliza, ni busara hivi kweli? Ni busara watu wanahitaji wafanyakazi mkaajiri watu 48, mnawapeleka wapi? Kinondoni? Mnawapeleka Kinondoni, Ilala, maanake huko ndio kwenye fedha nyingi. Sasa hebu fanyeni kitu kimoja. Rais aliyepita Bwana Jakaya anasema huwezi kula bila kuliwa. Hebu tuajiri watu, tuwalipe mishahara, watufanyie kazi. Tusing'ang'anie watu wachache, tuwape malengo madogo, wanatimiza, tunawapigia makofi. Kuna fedha nyingi huko nje, returns 10,000 plus, halafu kwa mwaka unashughulikia kesi 360, yawezekana vipi? Na ndio maana watu wanapiga kelele kwamba mnawacheleweshea kuwakagua kwa sababu hakuna wafanyakazi wa kutosha. Mheshimiwa, jambo jingine tunazungumzia kwa mfano upande wa EFD machines. Tena huko ndio kwenye matatizo. Kinondoni region ina watu 4, halafu tunasema masuala ya kudai risiti na kutoa risiti. Watu 4 kwenye mkoa mzima mkubwa kama ule Tanzania. Hakuna mkoa mkubwa Tanzania zaidi ya Kinondoni. Sasa mnakwenda kufanya, jamani, ni busara kweli mheshimiwa mwananchi mwenzangu? Watu 4 EFD machines, alafu huku tunasema watu hawadai risiti, hawatoi risiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenye Spika, nazungumza haya lakini ni mambo ambayo yanafanya hata ukusanyaji wa kodi uwe ni wa mashaka. Na hakika kabisa serikali sikivu kama ya Mama Samia Suluhu Hassan na mwananchi pale pamoja na waziri mkuu, na hakika kabisa mkena mkikaa mkifanya caucus yenu, angalieni swala la kuongeza idadi ya wafanyakazi ndani ya TRA. You'll never go wrong. Na hiyo mtakuja mtatuambia kwamba wabunge kweli tumewashauri serikali vizuri zaidi. Mheshimiwa, mimi naomba nimalize kwa kusema Nampongeza mwananchi na vile vile naiunga mkono hoja iliyoko mbele yetu. Asante sana, kushukuru sana.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.